Na mawazo au na maarifa. Hapana, kuugua ni kitu kingine, maarifa ni kitu kingine, uelewa ni kitu kingine. Kikubwa, fanya research ya kutosha, watu watakutafuta tu. T.R.Msigwa nyumbani kwake hapa Magomeni hakuna bango lolote lile, lakini watu wanapishana kwa sababu wanaona kile tunachofanya. Ndio njia pekee, na sio sisi. Ndio maana tuliona kuthibitisha tunachosema. Kusema unachojua ni jambo moja, lakini jambo madhubuti au la maana zaidi ni kuthibitisha kile unachokisema. Kama tulivyosema, mtu kaamini, kaja kamchukulia dawa mama yake. Leo kutoka kwenye 1000 mpaka kwenye 160, maana yake nini? Maana yake kuna uwezekano kwa 90% kwa muda wa siku 9 alikuwa anakataa kusafishwa na kweli amepata tija. Kwa hiyo yeye atamwambia mwenzake, lakini madaktari waliompima watakuwa na ndugu zao au na watu wengine, atakwambia bwana, hebu kamtafute mtu fulani, atapata mafanikio na maisha yataendelea. Ile akili ya kusema hilo jambo haliwezekani, zinaua figo. Sasa mtu figo inaondoka, ilikuwa na sumu kwa dawa za kisayansi, leo imebakia 100 kutoka kwenye 1000. Sasa sijui mtasemaje sasa. Ni vizuri sana mkachagua ya kusema, ni vizuri sana mkasema kwa kiasi. Na rafiki yangu mmoja mtu mzima Zanzibar, alitukanwa sana na mwanaye. Alipokuja kunihadisia akanambia, nikamwambia mwanangu, ebu punguza ya kusema, kesho utasema nini? Make yote unataka kumaliza leo. Kwa mnaosema hakuna ufumbuzi, haiwezekani, bakisheni akiba. Kuna mtu mmoja Zanzibar, katika watu walikuwa hawanikubali, yeye alikuwa namba 1. Akanasa. Alivyonasa, Mungu alivyokuwa ajabu, alikuwa anapungua kama vile ananyonywa nini, anaondolewa upepo. Ukitizama picha zake za kwanza akiwa kwenye TV na taaluma yake, ukitizama picha ambazo alinionyesha mbingu na ardhi. Akanambia, Msigwa, sina budi bwana. Nikamsaidia. Alivyokuja akaandika na barua kabisa na ushahidi ambao mafanikio aliyoyapata. Akawa anarudi kwenye hali yake. Na akasema ni tatizo tu la mifumo ya utawala, lakini iko siku mimi nitasema kwa sababu najulikana na naaminika na nitasema. Kwa hiyo unasema, ningekuwa na ile roho ya sio nzuri, ningeambiwa tunasema hakuna dawa, unafuata nini sasa? Lakini nilimuona anasema kwa sababu ya kitu fulani. Ndio maana mtu mwenye akili, ukimsikia mtu lazima ujiulize ni akili yake au kuna mtu kamwambia. Unaweza kumjibu mtu kumbe anasubiri naye alirudishe lile ili aambiwe aseme lingine. Utajipa kazi sio kuwepo wala sio kuhusu, kwa sababu unashirikiana na mtu akili kuambiwa. Nimalize kwa kuwashukuru sana mnaoniombea, lakini nafarijika na tunamwomba Mungu atujalie afya njema na uwezo mzuri zaidi, lakini tuna kila sababu ya kusema bila hofu, uwezo wetu unatisha katika masuala ya figo, ini, sukari, mistari miwili, tuna uwezo mkubwa. Hatujimwambafai, tunadhihirisha tunachojua. Kwa hiyo wajibu wako ni kuchukua hatua madhubuti. Wajibu wako ni kuona kipi kinakufaa, lakini mtu mwenye dhamira nzuri hueleza njia anazopita, na ikionekana njia hizo sizo, aelekezwe ili afike katika njia ambazo ni nzuri zaidi. Usikose kuwasiliana na T.R.Msigwa, aidha kwa kumuuliza au kwa kuleta ushauri kwa kutumia 0752 81 9047 au 0713 646691. Mungu ibariki Afrika. T.R.